Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Young Africans wameendelea kukabidhi namba za wachezaji wao wa zamani walioondoka kwa wachezaji wapya, yaani waliosajiliwa msimu huu wa dirisha la usajili. Ikumbuka kwamba nambari 6 ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdallah, lakini baada ya ujio wa Skudu Makudubela sasa inavaliwa na kijana kutoka South Africa, ikiwa ni siku kadhaa tangu Young Africans kumtambulisha atakayevaa jezi nambari 6 Skudu Makudubela, raia wa Afrika Kusini, na aliweka wazi ya kwamba nambari 6 hakuivaa kwa mapendekezo yake yeye, bali uongozi ulipendekeza Skudu Makudubela aivae jezi nambari 6. Naam, sasa moto umewaka kwenye jezi nambari 9. Jezi nambari 9 ikumbuke kwamba ndani ya Young Africans ilikuwa ikivaliwa na Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wanajangwani, kipenzi cha Watanzania. Makubwa aliyoyafanya ndani ya Young Africans hakuna asiyeyajua. Alipokuwa akikiwasha ndani ya dakika 90 hakuna asiyetambua. Jezi nambari 9 inakwenda kuvaliwa na Emmanuel Mahop. Jezi nambari 9 inapovaliwa na Emmanuel Mahop, mambo mengi sana anatakiwa ajiandae nayo. Jicho la kila shabiki wa Young Africans linaitazama jezi nambari 9. Nini ambacho Mahop anakwenda kuwafanyia wanajangwani? Takwimu zake zinatisha sana. Takwimu zake pengine zinazidi hata za Fiston Kalala Mayele. Je, ataendeleza moto ule ule ambao alikuwa nao huko nchini kwao Cameroon na alipokuja hapa ndani ya ligi ya NBC? Kwa sababu takwimu za haraka haraka ndani ya michezo 20 Mahop amefunga goli 15 huku akitoa pasi za mwisho za mabao 3. Kwa hiyo Mahop ana mchango wa magoli 18. Hizo ni takwimu za kutisha kabisa. Kwenye michezo 20 kuwa na mchango wa goli 18 ni takwimu ambazo kilabu chochote kile kinatamani kuwa na striker hatari kama Emmanuel Mahop. Baada ya Mayele sasa ni Mahop ndiye ambaye anavaa nambari 9 ndani ya Young Africans. Tayari Fiston Kalala Mayele amewaaga wachezaji wenzake na viongozi wa Yanga juzi. Alipiga picha na kurekodi video ambazo Young Africans itazichapisha kwenye mitandao yao ya kijamii muda wowote zikiwa na maudhui ya kuaga. Baada ya kukaa Young kwa misimu miwili, sasa ni rasmi Fiston Kalala Mayele anaondoka nchini kwenda kujiunga na timu yake mpya Uarabuni weekend hii, huku Piramidi ya Misri ndiyo ambayo inatajwa zaidi. Licha ya Young Africans na Fiston Kalala Mayele kufanya siri, lakini habari tulizopenyezewa na moja ya vigogo wa juu wa timu hiyo, tayari Yanga imeingiziwa fedha zake za mauzo ya Fiston Kalala Mayele ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2, na nyota huyo ataondoka nchini muda wowote kuanzia leo. Tayari Mayele amewaaga wachezaji wenzake na viongozi wa Yanga juzi alipokuwa akipiga picha na kurekodi video ambazo Yanga inatarajia kuzichapisha kwenye mitandao yao ya kijamii muda wowote zikiwa na yale maudhui ya kuagana. Habari ambazo tumepenyezewa na kwenda mbali zaidi na kuwatafuta viongozi wa juu wa Pyramid inayohusishwa na kumnunua Fiston Kalala Mayele na kuthibitisha kuwapo kwa mazungumzo baina yao na nyota huyo raia wa Kongo. Ndiyo, mazungumzo kati yetu na Mayele yapo na sasa yamefikia katika hatua za mwisho, alisema Omar El Fekiz, mmoja wa viongozi wa timu hiyo. Mayele atakumbukwa Young Africans kwa ubora wake wa kupachika mabao, na katika misimu miwili aliyokaa Jangwani amecheka na nyavu mara 33 kwenye ligi kuu katika msimu yake miwili. Alianza na mabao 16 msimu wa kwanza Na kukikosa kiatu cha dhahabu kilichokwenda kwa George Mpole aliyekuwa Geita Gold na kufunga mabao 17, na katika msimu wa pili alitupia mipira 17 nyavuni na kumaliza kinara akilingana na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Msimu uliopita alifunga mabao mengine 14 katika mashindano ya CAF. Alifunga kwanza mara 7 katika mechi za awali za ligi ya mabingwa kisha mengine 7 katika kombe la shirikisho Afrika, na Young Africans ilifika fainali na kuzidiwa na USM Alger ya Algeria iliyotoa ubingwa wa faida ya bao la ugenini baada ya sare ya 2-2. Mabao hayo ni tofauti na yale aliyoyafunga katika mashindano ya kombe la FA na ngao ya jamii. Mambo ni mazito kwelikweli ndani ya Young Africans. Je, nambari 9 itakwenda kumwenea kabisa Emmanuel Mahopu ambaye sasa wanajangwani wengi wameonyesha kuweka matumaini yao kwa Emmanuel Mahopu kulingana na takwimu ambazo zinasoma. Si jambo la kitoto hata kidogo. Goli 15 ndani ya michezo 20. Huyu ni mchezaji hatari zaidi ya Fiston Kalala Mayele. Naam, tunakwenda kuzuri kuliko tulikotoka. Young Africans wapo kimkakati zaidi. Naam, jicho lile lile ambalo lilimuona Fiston Kalala Mayele ndilo ambalo limemuona Emmanuel Mahopu, ndilo ambalo lilimuona Diala likamleta Pacome Zouzoua. Mambo ni moto. Young Africans kiberiti ndo kwanza kimewashwa. Wale ambao walisema sasa hivi ni afadhali kwa sababu Fiston Kalala Mayele hayupo, pengine wakumbuke kwamba ndo kwanza kuna kucha, moto uko pale pale, tabu inaendelea. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Young Africans wameendelea kukabidhi namba za wachezaji wao wa zamani walioondoka kwa wachezaji wapya, yaani waliosajiliwa msimu huu wa dirisha la usajili. Ikumbuke kwamba nambari 6 ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdallah, lakini baada ya ujio wa Skudu Makudubela sasa inavaliwa na kijana kutoka South Africa, ikiwa ni siku kadhaa tangu Young Africans kumtambulisha atakayevaa jezi nambari 6 Skudu Makudubela, raia wa Afrika Kusini, na aliweka wazi ya kwamba nambari 6 hakuivaa kwa mapendekezo yake yeye, bali uongozi ulipendekeza Skudu Makudubela aivae jezi nambari 6. Naam, sasa moto umewaka kwenye jezi nambari 9. Jezi nambari 9 ikumbuke kwamba ndani ya Young Africans ilikuwa ikivaliwa na Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wanajangwani.